Ni Front Page Recap na kamata gazeti la Mtanzania Leo. REA yatoa bilioni 5 kuzalisha umeme wa maji Lupali. Ni mradi unaotumia maporomoko ya maji. Mradi huo sasa kuzalisha kilowati 317 utapunguza matumizi ya nishati hiyo rafiki na mazingira. Wahariri waridhishwa na maendeleo ya mradi huo. Taarifa nyingine kwenye gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu, ni hospitali ya Shifaa kuendesha kambi magonjwa ya mfumo wa upumuaji, ni pamoja na wenye changamoto ya mapafu, pumu. Kuna habari picha ikimwonyesha Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na mtoto Grace Samia aliyemwasili jana. Picha imepigwa na Ikulu Chamwino. Bibi wa miaka 70 afariki kwa kusombwa na maji Kilosa. Nyingine ni Wemasa ya wanoa wanahabari wanawake utunzaji mazingira. Wanafunzi Iringa wapewa elimu kuhusu kuepuka uviko 19. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni kilichojiri Oktoba 29, UN yateta na Rais, Tume Chadema, mjumbe maalum wa UN atumwa nchini kusikiliza maoni ya wadau kuhusu hali ya kisiasa. Serikali yasema itatekeleza mapendekezo. Chadema yatangaza msimamo wake. Zaidi habari hii unaipata kwenye ukurasa wa pili. Vigogo duniani waumiza vichwa bei ya mafuta. Ofisi Chauma za fungwa, zilizowazi hazina ofisa. Taarifa zaidi hii unaipata kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti Nipashe ambalo kwa juu limeandika miguu kunuka, tatizo linalowatesa wengi kimya kimya, na askofu ang'aka mabomu machozi kupigwa kanisani. Nyingine ni Samia mwasili mtoto mchanga aliyetelekezwa, unaipata kiundani kwenye ukurasa wa pili gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na kamata gazeti la Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu. Tanzania karibia kuanza mradi mkubwa wa LNG. Rais Samia sasa ni Mama Grace aasili mtoto aliyetupwa. Watanzania China wamshukuru Rais Samia fursa za kiuchumi. Rostam afanya kweli Nation Media Group. Bunge lahimiza usahihi wa vipimo. Mwananchi Tanzania limeandika Chadema ACT sasa waishtaki serikali UN, walalamikia changamoto kwenye mifumo ya demokrasia, haki, katiba na kilichotokea kwenye uchaguzi. Rais Samia asisitiza uwajibikaji, haki yaliyotokea Oktoba 29. Dr. Migiro asema demokrasia kipaumbele nchini. Tanzania imejizatiti kuhakikisha mchakato wa kufuatilia matukio ya Oktoba 29, 2025 yanafanyika kwa kuzingatia utawala wa sheria, uwajibikaji na haki. Tutafanya hivyo huku nchi ikiendelea kulinda amani, umoja wa kitaifa na utulivu wa kisiasa. Hayo yamesemwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na zaidi habari hiyo unaipata kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Uwekezaji NMG hautaathiri weledi na uhariri, asema Rostam, mmiliki wa kampuni ya Taifa Group Rostam Aziz, akibadilishana hati za mikataba na mkurugenzi wa taasisi ya maendeleo ya Aga Khan Sultan Ali Alana baada ya kusaini mkataba wa mauziano ya hisa katika kampuni ya Nation Media Group jijini Nairobi juzi. Hii ni habari picha na undani wake unaipata kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Nafasi ya Tanzania kwenye uchumi wa madini, tani milioni 18, makadirio ya kiwango cha kinywe kilichopo nchini Tanzania. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12. Taarifa nyingine ni mvua za ua watano za vunja madaraja Dodoma, ni katika ukurasa wa 4, na sababu Robert Kisena wenzake kuachiwa huru ipo katika ukurasa wa 16. Lakini taarifa nyingine ni watumishi 417 wa gati la mafuta walilia malipo Zaidi taarifa hiyo unaipata kwenye ukurasa wa 6. Wamachinga sauti ya wanyonge limeandika Rais Samia apokea ujumbe wa katibu mkuu UN. Mjumbe huyo maalum yuko nchini kwa ziara ya kusikiliza maoni ya wadau mbalimbali na kuthamini hatua zinazochukuliwa na serikali katika kuimarisha utulivu wa kisiasa baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Rais Samia asema serikali ya Tanzania imejizatiti kuhakikisha mchakato wa kufuatilia matukio hayo unafanyika kwa kuzingatia misingi ya utawala wa sheria, uwajibikaji na haki. Zaidi ipo katika ukurasa wa 3. Na nyingine ni amuasili mtoto aliyeokotwa apewa jina la Grace Samia Suluhu. Alitelekezwa mjini Nzega mkoani Tabora na amekabidhiwa kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mkuu wa wilaya ya Nzega na Itapwi Tukai. Zaidi taarifa hiyo unaipata kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Kwa juu gazeti hili limeandika Sebo wa EFM TVE afariki dunia da kuzikwa Uganda. Zaidi ni katika ukurasa wa 2. Na Rostam, hakuna kupunguzwa wafanyakazi, tutaongeza ajira NMG. Undani wa taarifa hiyo pia kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti la Wamachinga. Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi, tutaendelea kudumisha uhusiano na Oman. Nyingine ni watendaji CCM wamshukuru Hemed, lakini wanahabari kikuzeni Kiswahili. Dr. Pembe na Mama Mariam agawa futari kwa makundi maalum. Upande wa nyuma gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uhakika, limeandika Simba ya takata Singida Big Stars, lakini serikali ya bariki mechi ya Azam Yanga kupigwa kwa Mkapa na Prisons Yanga kuonyesha kazi Dodoma leo. Gazeti jingine ambalo tuko nalo ni Mwana Spoti, kispoti spoti zaidi limeandika Simba yashtukia jambo, mabao mawili yaliyofungwa Singida imefanya kuruhusu mabao 5 katika mechi mbili mfululizo nyumbani dhidi ya Yanga na dhidi ya Simba. Zaidi taarifa hiyo unaipata katika ukurasa wa 2. Ni mchezo wa mayai wenye timu kibao, ipo kwenye ukurasa wa 2, ukurasa wa pili taarifa hiyo. Lakini Sancho anavyoipuna pesa Man United, hii taarifa nayo pia inapatikana kwenye gazeti la Mwanaspoti. Prisons vs Yanga kuna kitu. Hii mechi itachezwa leo Alhamisi saa 2 kamili usiku katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, na ni mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Zaidi taarifa hiyo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Huyu hapa Tanzania One wa gofu ipo katika ukurasa wa 14. Na Europa League leo ni Lille dhidi ya Aston Villa saa 2 na dakika 45 usiku, na mechi itapigwa katika uwanja wa Stade Pierre Mauroy. Shout out kwa D Maige Outfit and Style, lakini pia Vodacom wanakuwezesha kuweza kupata ruta ya nyumbani kwa bei ya chini zaidi. Ukifika Kigorofani Ikwiriri unaweza ukajipatia rauta yako kwa bei ya chini kutoka Vodacom. Ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.